Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye sehemu hii ya Jarida kwa Mazungumzo, tukiendelea kuangalia nafasi ya mashirika ya kijamii ambayo kwa lugha ya Kimombo tunaita CSOs katika jamii, na vile vile majukumu yao ni yapi, yanatofautiana vipi na majukumu ya serikali iwapo ni ya ugatuzi ama ni ya kitaifa, na pia mchango wake katika jamii upo kwenye kiwango gani. Wananchi na vile vile wanaopata huduma hizi wanafahamu umuhimu wake na pia wanafahamu tofauti ya majukumu kikatiba. Naam, namhusisha Patrick Katelo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la PACIDA ambalo ni Pastoralist Community Initiative and Development, likiwa linasaidia jamii ya wafugaji wa kuhamahama kwenye masuala mbalimbali ya dharura, na vile vile namhusisha Barak Bosire ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la Pastoralist Girls Initiative na pia ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Karibuni tena kwenye awamu ya pili. Na Bosire, ilikuwa ni nafasi yako ya kuzungumzia swala la iwapo kumekuwa na utofauti wowote tukiangalia kubadilika kwa serikali. Kumekuwa na serikali ya kitaifa na ya ugatuzi sasa. Tukiangalia hili limefanya tofauti gani katika masuala ya utendakazi wa mashirika ya kijamii?
Asante sana kwa swali hilo. Unapoangalia utendakazi wa mashirika ya kijamii na vile ugatuzi ulipoingia, imeweza kurahisisha kazi. Kabla ya ugatuzi tulikuwa tunatumia mifumo ambayo ilikuwa tunaita national plans ambazo zilikuwa zimetengenezwa uniform kwa nchi nzima, na wakati mwingine ilikuwa hata ukitaka kuweza kupata nafasi ya kuweza kufanya jambo ilikuwa ni lazima upate idhini kutoka national government huku Nairobi, kwa sababu utapata mashinani ilikuwa ni vigumu. Lakini kuja kwa ugatuzi, kila county iko na kitu tunaita County Integrated Development Plans. Na katika County Integrated Development Plan kuna sectors ambazo zote wako na their yale ambayo wangependa kutimiza kama county. Na utapata mara nyingi kama mashirika ya kijamii yakiwa katika county wanafanya kwa urahisi, hata hiyo plan yote inatengenezwa pamoja na mashirika ya kijamii. Hata wakifanya ile tunaita budgeting, unaona wanafanya budgeting na wanasema ya kwamba katika bajeti yetu hii ndio pesa ambayo tunaweza pata kama county, na katika hii imebaki tunapea mashirika ya kijamii nao wafanye mobilization wa respond. So unapata ya kwamba katika mpangilio umekuwa ni rahisi, kwa sababu ni rahisi ukichukua yale ambayo yako katika County Integrated Plan alafu unachukua kama shirika ya kijamii kujaza pengo ambalo county ingeweza kufanya. Hapo awali haikuwa rahisi kwa sababu hizo plans zilikuwa ni generic sort of. Ziko kama ni gender plan, kama ni youth plan, ni national. Sasa unapata kuna plans ambazo ni county, kama ni maneno ya wakina dada wanawake iko county, kama shirika linahusika na mambo kama hayo, kama ni maneno ya wafugaji na mambo ya livestock development, hizo plans za county ni rahisi. Kwa hiyo utapata shirika inapata kazi rahisi kwa sababu tayari kuna framework ya kurespond na ya kufanya mambo ya maendeleo katika county ambayo ni rahisi sana kuingia na kufanya. Hata wafadhili mara nyingi tunapoandika proposal tunasema katika county tunajazia hii katika county development plan. So unapata hata wafadhili imefanya kazi rahisi kwa sababu hiyo ni document ambayo inakubalika na imejulikana iko, kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kwa kazi zetu. Kwa sababu wakati mwingine ilikuwa lazima u contextualize ile ya national to county, na hiyo inahitaji kazi mingi sana, ufanye research, ufanye nini, data ucollect sasa ya county kwa sababu iko katika national level, but sasa iko katika county level, data iko, kila kitu iko.
Naam, Patrick, unaweza kuongezea hilo na vile vile kama alivyotaja kutumika kwa kazi mnazofanya kama mashirika ya kijamii kufanya maamuzi ya serikali hususan kwenye kaunti. Hili limeleta urahisi gani katika kushirikiana na serikali moja kwa moja?
Asante sana. Kwa hali ya ugatuzi kumeurahisisha kazi ya serikali lisilo ya serikali kama sisi pia, kwa maana jambo la kwanza tunafanya mapangilio dharura na serikali tukiwa kwa meza moja kwa vile mwenzangu amesema County Integrated Development Plan, hiyo plan tunafanya na serikali, Na hapo sasa ndio tukiona kila mtu anaanza kujaza pengo pengine kutakuwa kuna kasoro fulani.
Mm. Mhm.
Hiyo mpangilio yote tunahusika na tunahusishwa, na pia wajamii ambao tunawafanyia kazi pia wanahusishwa.
Mhm. Mhm.
Kuna ile kitu wanaita public participation ambayo wanapelekwa watu wanaleta maono kutoka jamii tofauti tofauti, na ujue kwamba katika ugatuzi kila ugatuzi iko
Mhm. Mm. Mhm. Na malengo yake.
na malengo yake, na malengo ni tofauti.
Mhm. Mhm.
Tuseme malengo ya Mandera sio malengo ya Garissa ama ya Wajir ama ya Marsabit.
Ya Wajir. Mhm. Mhm.
Na tukijaribu kufanya kazi sasa, tunafanya kazi tukiwa kama serikali na lisilo la serikali, na tukihusisha wajamii pia.
Mhm. Mhm.
Hiyo safari tunaenda pamoja na inakuwa rahisi sasa.
Mm. Mhm. Na inakuwa rahisi zaidi.
Na mpangilio ile imetoka, sio haijatoka kwa wafanyikazi wa kaunti ama kwa wafanyikazi la serikali sio la serikali, imetoka kwa jamii yenyewe, kutoka mashinani.
Mhm. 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 Mhm.
Inaanzia mashinani mpangilio, na ile mpangilio ndio unaweka pamoja. Na ujue kwamba kuna kile kitu tunaita policies.
Mhm. Mhm.
Policy ndio ile kitu ambayo inasaidia wewe kufanya mpangilio yako katika kila sehemu ya county, department tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna kila mtu anaanza kuleta policy tofauti tofauti ambayo inapitishwa kwa county assembly, so ingine mfano inaanza kwa act, na tumeanza kuileta kutoka national government, na tunajaribu ku cascade kuweka kwa hali yetu ile yenyewe sasa.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini ukiangalia ya zamani sasa inaanza kulenga tu unafanya plan moja ambaye pengine haikusaidii kama ugatuzi moja.
Mhm. Mhm.
So, kwa hivyo kazi imeanza
Kuwa rahisi.
imekuwa anza kuwa rahisi na mpangilio.
Mhm.
Hata ukiangalia mambo ya fedha, hata wadhamini ambao wanajaribu kusaidia serikali sio serikali wanakuambia, tunaelezwa lazima iwe mpangilio yetu iwe inaambatana na ile ya serikali.
Mhm. Inaendana. Mhm. Serikali ya kaunti.
Hapo sasa ukiangalia kila shirika iko na plan yake, strategic plan yake ambaye inaambatana na strategic plan ya serikali ya ugatuzi.
Mhm. Na serikali. Mhm. Mhm. Naam.
Asante.
Kwenye ufanisi ya kukosi changamoto, nafikiri hilo nalo liko wazi. Changamoto ni zipi katika kufanya kazi kama mashirika ya kijamii?
I think changamoto ni mengi, lakini mara nyingi utapata across board kuna changamoto la uongozi katika mashirika ya kijamii.
Mm. Mm.
Mara nyingi utapata mashirika ya kijamii yanapochibuka na yanaponawiri, kunakuwa na utengano ama na mfurugano kati ya wale aidha ni waanzilishi ama ni wale ambao ni wamechaguliwa kama wasimamizi.
Mm.
So utapata mara nyingi mashirika ya kijamii yako na mizogo ya uongozi ambayo mara nyingi pia inaleta kazi inakuwa ngumu kidogo.
Mm.
Changamoto nyingine utapata katika mashirika ya kijamii ni haswa mambo ya uendelezi ama sustainability.
Mhm.
Utapata mashirika ya kijamii mengi yanategemea wafadhili, na ukipata kwamba ufadhili umepungua, so utapata mashirika ya kijamii mara nyingi hawezi kufanya mambo yao.
Mhm.
Kwa hivyo kuna changamoto la sustainability sana katika hayo, na haswa structures saa zingine kama sio strong governance structures, vile ambavyo wanajitawala kama mashirika, so utapata mara nyingi pia kunaweza kuwa na mahali ambapo wanahitilafiana ama wanafanya kazi sio very professional, kwa sababu governance structure zao saa zingine sio strong sana kwa mashirika ya kijamii, haswa tunapoongea zile community based organization na youth groups.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Mara nyingi ukipata tunapoendelea katika mashirika ya kijamii, ikifika NGOs inapata kuna structures nzuri ambazo zinafanya utendekazi unakuwa sawa.
Mm. Mhm. Mhm.
So changamoto tatu sana hizo ndio tunapata ni za uongozi, za governance vile wana nini leadership, na pia fedha na sustainability.
Mm. Ufadhili. Mm.
Hizo ndio changamoto mingi.
Naam. Patrick, changamoto ni zipi? Zinaweza kuwa zinatofautiana na za Bosire. Changamoto ambazo labda mnakumbana nazo ni zipi kama mashirika ya kijamii?
Kweli huwezi kosa Katika hali unafanya kazi huwezi kosa kasoro, huwezi kosa, lazima kutakuwako na changamko fulani, na sina mengi ambaye inatofautiana na wenzangu, lakini ukiangalia serikali sio serikali, tunatafuta pesa, tukiandika, tukijaribu kutafuta, hatuna budget specific ambayo tunailenga kwa miaka, ni hali ya kutafuta tu, na penye unatafuta pengine umechora ile mpangilio yako ya miaka 5 na pengine hautaweza kuitimiza kwa maana kutakuwako na shida ya kupata hiyo hela ama hiyo fedha kutoka wadhamini.
Mm. Changamoto. Mm. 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 Ah. Mm.
Na tunaona kwamba hata pipeline ya wadhamini imeanza kuwa kidogo zaidi.
Mm.
Hali ya dunia kuna shida aina mingi. Unasikia sehemu mingi ya dunia hii kuna mashida tofauti tofauti.
Mm.
Unasikia Palestine, vita huko Palestina, unasikia vita sehemu mbalimbali, unasikia shida ya ukame, unasikia shida ya mafuriko ya kadhaa sehemu mingi ya humu nchini ama sehemu mingi ya humu dunia.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Na dunia. Mhm.
Na wadhamini pia wamepata sasa changamko sana na wamechoka kidogo kiasi, kwa maana shida ni mingi na mahitaji ni mingi,
Mm. Ni nyingi.
Ndogo.
na pia hali ya kusaidia hiyo pipeline kusaidia imeanza kuzoroteka kidogo kidogo.
Mm.
Hiyo ni shida moja. Ya pili, unafanya kazi kuendelezana na mpangilio wa muda fupi fupi. Ukisema tunafanya kusaidia wananchi mambo ya sustainability ama resilience, unapata mdhamini anakupatia pesa ya miaka moja. Kwa miaka moja huwezi realize hiyo hali ya kufanya community wajipange na wajisimamie.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni kwa ufupi, hakuna ile mpangilio ya miaka mingi ambayo inaweza kufanya unatembea na wananchi, unatembea na wale unawafikia, hata mtoto unajua akianza akizaliwa lazima mnamlelea vizuri, anajaribu kuscroll, unajaribu kutambaa, atembee.
Mm. Mhm. Mm. Atambae alafu atembee. Mhm.
Na katikati mtoto kutembea, kutambaa, tayari pesa imeisha, na kama hajatembea hiyo ni shida nyingine.
Mm. Kabla hajatembea. Mm. Mm.
Na vile vile mara kwa mara tunajaribu ku firefight shida aina mingi sana.
Mm.
Tunajaribu kuongea mambo ya juzi, tumetoka kwa ukame, tukiongojea mvua tumepata na mafuriko tena, na hiyo maharibifu na ukosefu ya mali kwa wa jamii ambao wanategemea mifugo hasa pastoralist na wale ambao wanafanya mambo ya agriculture
Mm. Mafuriko. Mm. Mm. Mm.
inaleta shida mingi, na hii shida yote inatokana na hali ya anga ambaye saa hii kote duniani watu wanaongea mambo ya anga kila mahali, na vile wananchi wanaweza kusaidika ama wanaweza kupata ufahamu ya kwa hali ya kuendesha maisha yao kwa sababu ya hii shida ambayo inawakaba.
Mm. Ya anga. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Asante.
Naam, asante. Patrick amezungumzia swala la majanga kama vile mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta mafuriko na kisha ukame. Nafikiri hali ya anga yenyewe tu kwa kawaida imevurugwa na sio vile tulivyokuwa tukitarajia misimu ya mvua itakuwa wakati huu, tutakuwa tunapanda, tunatayarisha. Sasa hivi ni tofauti kabisa. Haya mabadiliko ya anga yanaleta tofauti gani za dharura katika utendakazi wa mashirika ya kijamii?
I think mabadiliko ya anga yameweza kuleta mabadiliko mengi sana katika utendakazi.
Mm. Mm.
Kwa mfano hali ya unaita food security.
Mm.
Sasa unapata jamii mara nyingi hawana chakula kulingana na vile ambavyo walistahili kupata kwa sababu ya mfumo wa mvua umebadilika.
Mm.
Mara mwingine imekuwa mfupi, mtu anapanda chakula inaharibika. Hata wakati wengine unapata kama miradi mmeweka ni ya kuimprove food security, na wakati ambapo mmepeana inputs watu wamepanda, unapata miaka kama kwa mfano hii ukame tulikuwa nao, kuna makundi ambayo tulikuwa tumefadhili ili waweze kupanda chakula, waweze kupata nini, lakini wakati walipanda mvua ukapotea na ukapotea kwa miaka 3.
Kilimo. Mhm. Mm.
So unapata inafanya hata kama mashirika hatupati yale matokeo ambayo tungependa katika utendakazi wetu.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo ni moja.
Hata utapata mara nyingi mabadiliko ya anga imeleta pia
Mm.
mizozo kwamba watu maji imekuwa kidogo, wanang'ang'ania lishe na mifugo.
Kidogo. Lishe ya mifugo pia. Mhm.
So kuna hata hiyo mizozo ya kijamii, hata wakati wengine unatokea na maafa. So unapata badala ya kufanya maendeleo tena ni mwanze ku mitigate maneno ya insecurity na mambo kama hayo.
Mm. Mhm. Mm.
So unapata mabadiliko ya anga imeleta shida nyingi sana, ukosefu wa maji, pia unakuja na magonjwa.
Mhm. Mhm.
Watu hawakunywi maji ya kutosha, magonjwa yanaongezeka na mambo kama hayo.
Mhm. Kwa kumalizia kwa sababu ya muda, Patrick, kauli yako ya mwisho ni gani kuhusiana na utendakazi na pia ufahamu wa jamii na kwa jumla tu mashirika ya kijamii na uwepo wake nchini kulingana na sera zilizopo na pia sheria ambazo zimewekwa?
So
Asante sana. Tukiangazia swala ya jamii na shirika lisilo la serikali na serikali,
Mm.
tukiangalia katika mkondo wa hali tumewahi kufanya kazi katika jamii na serikali na serikali ya kuu na serikali ya ugatuzi na wajamii wenyewe, unaendelea kuona mabadiliko na hasa wajamii wenyewe wamegutuka, wameanza kugutuka, wameanza kuchangamka na wameanza kujua hali vile wanastahili kuendesha na shirika lisilo la serikali na serikali yenyewe na serikali kuu na hata serikali ya kaunti.
Mm. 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 Mhm. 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 Ya kaunti. Mm.
Kila mtu ameanza kujua ile nafasi yake kwa vile wamepata, wamehamasishwa mara mingi sana kwa njia ya workshop, kwa njia ya participation, kwa njia mingi watu wameanza kugutuka sasa.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na kwa kweli tukisema kwa mpangilio ya kazi, tumewahi kusaidia wananchi wakati wa ngumu katika maisha yao, katika hali ya janga, ya drought, ya flood, ya locust, ambaye janga hili yote imesababishwa na hali ya mabadiliko ya anga, na mabadiliko ya anga yenyewe imesababishwa na wananchi.
Mhm. Mm. Anga. Mhm. Na wananchi.
Na sawa sisi tunasema kwamba sisi sio hatujasababisha haswa, lakini sisi ndio tume impact imekuwa mingi kwetu.
Mhm. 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 Mhm.
We are not the cause, but we suffer the impact ya hiyo climate change.
Mhm. Naam. Mhm.
Na sasa kwa jumla tunasema kwamba tukijaribu kusaidia lazima tuwe na ile mpangilio wa dharura na kufanya kuhakikisha kwamba kuna mpangilio ambaye tunaiweka mikakati ya kujaribu kuhakikisha kwamba tunaipata yale ambayo tunailenga na yale ambayo iko kwa mpangilio yetu katika kazi yetu ya kawaida.
Mhm. Mhm. Naam, asante. Kwa kumalizia sekunde chache, maoni yako ya mwisho, Bosire.
I think maoni yangu ya mwisho ni kwamba kwa wananchi wote ni mashirika ya kijamii yanasaidiana na serikali katika kuweza kuleta maendeleo nyanjani.
Mhm.
Na mara nyingi utapata mashirika ya kijamii wananchi tukiwahudumia wanasahau kwamba kuna serikali ambayo inastahili kufanya mambo hayo yote. So ningependa tu kuwaomba wananchi wote waweze kuhusika katika public participation meetings na budgeting processes za county, kwa sababu hizo zikienda vizuri, itakuwa ni rahisi kupata fedha zaidi za kufanya maendeleo ya kijamii.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi wasiweze kupuuza yale mipangilio ambayo imewekwa katika budgeting na planning processes katika county, ili tuweze kusaidiana vilivyo na kuweka pesa ambazo zitatosha kufanya maendeleo katika kaunti zote.
Mhm. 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 Naam, asante mtazamaji. Huyu alikuwa ni Barack Bosire ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la Pastoralist Girls Initiative na vilevile ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Na pia nilikuwa nimemhusisha Patrick Katelo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la PACIDA ambalo ni shirika kwa kimombo Pastoralist Community Initiative and Development linalosaidia jamii ya wafugaji hususan wa kuhamahama katika masuala ya dharura na masuala mengine ya usaidizi.
Asante.
Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante.
Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo kwa leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa na kusihi sana uendelee kusalia kwenye KTN News. Akiridhia Maulana, kesho tena.